Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Wanahabari, habari za asubuhi. Mimi kwa majina naitwa Edward Julius Simbeye, ni mkuu wa idara ya uenezi na mahusiano ya NCCR mahusiano ya umma NCCR Mageuzi Taifa, ama mwenezi wa NCCR Mageuzi Taifa. Tumewaita, tuna mambo machache ambayo tunahitaji mtusaidie kuyafikisha kwa umma wa Watanzania. Hivi karibuni kumekuwa na maswali mengi sana na waandishi wengi sana wamehitaji kupata majibu yetu NCCR Mageuzi juu ya kinachoitwa uchaguzi mdogo wa marudio wa jimbo la Muhambwe ambao tayari umeshatangazwa na tayari watu wameshakwenda kuchukua fomu. Sasa watu wengi walikuwa wanahitaji kujua msimamo wa NCCR Mageuzi. Msimamo wa NCCR Mageuzi ni kama ufuatao. Chama cha NCCR Mageuzi kupitia halmashauri kuu ya chama tulishatoa msimamo kuto kushiriki uchaguzi wa marudio wowote kwa sasa kwa sababu zifuatazo. Moja, baada ya uchaguzi wa mwaka 2020 tulisema NCCR Mageuzi tunahitaji mwafaka wa kitaifa, na tulishauri serikali na tulishauri mamlaka za dola kwamba ni vyema mwafaka wa kitaifa ukapatikana, kwa kuwa mwafaka wa kitaifa utaamua hatima ya taifa letu juu ya kinachoitwa katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, maridhiano ya kisiasa, maridhiano ya kielimu, maridhiano ya kiuchumi. Hivyo vyote havijafanyika mpaka sasa. Hadi leo kati ya waporwaji na waporaji wa uchaguzi hawajawahi kukaa wakakutana wakazungumza kinachohusu mustakabali wa taifa, kinachohusu hatima ya Watanzania, kinachohusu maendeleo na siasa za Kitanzania. Sasa tunakwendaje kwenye uchaguzi tukiwa kwenye hali kama hiyo? Na ndio maana msimamo wetu bado uko pale pale. Hatutashiriki uchaguzi mdogo wa jimbo la Muhambwe na hatutashiriki uchaguzi mwingine mdogo wowote mpaka mwafaka wa kitaifa upatikane. Kwa sasa tunachohitaji sio kutibu maumivu ya uchaguzi, tunahitaji kutibu vidonda vya uchaguzi. Na kutibu vidonda vya uchaguzi ni kukaa chini kwa pamoja, wadau wa kisiasa, wadau wa maendeleo katika taifa hili, wadau wa uchumi, wadau wa elimu, ili sote kwa pamoja tuiweke nchi pamoja. Kwa sasa bado nchi imevimba, bado nchi ina maumivu ya uchaguzi uliopita. Tukithubutu sisi NCCR Mageuzi na vyama vingine kwenda kwenye uchaguzi, tunakwenda kuliingiza taifa hili kwenye umwagaji damu mwingine, kwa sababu kila mtu kwa sasa atakwenda na hasira za uchaguzi uliopita na maumivu ya uchaguzi uliopita. Hivyo hatuwezi kwenda kuifanya nchi hii kubaki salama. NCCR Mageuzi hatutashiriki uchaguzi mdogo mpaka mambo hayo ya msingi sana kwa taifa letu yafanyike. Na hivyo tuwaombe wanachama wa NCCR Mageuzi wa jimbo la Muhambwe na mkoa wa Kigoma kwa ujumla waendelee kuwa wavumilivu kwa sasa, waendelee kufanya kazi za ujenzi wa taifa lao. Swala linaloitwa uchaguzi kwa sasa waache, waendelee kufanya shughuli nyingine za ujenzi wa chama. Kinachoitwa uchaguzi, chama hatutakuwa tayari kushiriki uchaguzi. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana. Kama kuna maswali.
Mimi nataka nifahamu uchaguzi.
Msemo wa Kiswahili unasema sumu haijaribiwi kwa kuonjwa. Rejeeni na Watanzania warejee Tume ya Mabadiliko ya Katiba. Watanzania maoni yao mengi ilikuwa ni kutaka tume huru ya uchaguzi. Tumebadilisha rais, yes, lakini hatujabadilisha sheria za uchaguzi. Tumebadilisha rais, yes, lakini hatujaibadilisha tume kuwa huru.
Tumebadilisha rais, yes, lakini hatujazingatia maoni ya Watanzania ya kutaka katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Kwa maana hiyo basi, mkurugenzi wa uchaguzi aliyesimamia uchaguzi wa mwezi Oktoba mwaka jana ndio huyo huyo anakwenda kusimamia uchaguzi wa mwezi huu kule jimbo la Muhambwe. Mkurugenzi aliyemtangaza mgombea wa CCM aliyefariki, Mungu amweke mahali pema, ndio huyo huyo anakwenda kusimamia uchaguzi huu tena. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho sisi kwa maoni yetu kitakwenda kubadilika, tofauti na kwamba ni lazima tufanye mabadiliko makubwa, na mabadiliko haya lazima tupate kitu kinaitwa mwafaka wa kitaifa. Tunamshauri rais wetu arudi azingatie haya maoni ambayo tunampa, kwa sababu lengo ni kuifanya nchi yetu kuwa salama, lengo ni kuifanya nchi yetu kuwa moja, lengo ni kutibu vidonda, sio kutibu maumivu. Tunahitaji kutibu vidonda vya Watanzania vya muda mrefu, tusitibu maumivu, kwa sababu vidonda ni hatari kuliko maumivu. Tunahitaji kutibu vidonda, na kutibu vidonda hivi lazima nchi ikae pamoja, lazima taifa likae pamoja, tupate mwafaka wa kitaifa ambao utaleta maridhiano ya vyote hivi ambavyo tunavizungumza: maridhiano ya kisiasa, maridhiano ya kiuchumi, maridhiano ya kielimu, maridhiano ya kila tunalohitaji ambalo tunaona lina mtanziko kwenye taifa letu, tutayapata kwa mwafaka wa kitaifa. Kwa hiyo watoto wa mjini wanasema DJ amebadilishwa, lakini mziki ni ule ule. Hatutashiriki uchaguzi, na huo ndio msimamo wetu.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.